Maajabu nyota yake ni nyota ya punda. Siku yake ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Maajabu ni nyota nzuri katika upande ule ambao wa mafanikio yale ya kimaisha na pilika pilika nyingine, Maajabu. Lakini katika upande wa mahusiano yako ya kimapenzi, wewe kidogo kumcontrol mwanaume kwa wema inakuwa ngumu kutokana na asili ya nyota yako, huwa inakuwa yenyewe ndio hivyo, huruma. Sawa sawa, unakuwa na huruma sana kiasi kwamba unakuwa wewe hata yule mpenzi wako akifanya chochote, wakati mwingine nafsi yako inakuwa baridi raha.
Naye mimi huyo hivyo hivyo. Naye mamangu mdogo.
Ushafahamu, mpenzi wako anaweza akafanya maudhi, madhila wakati mwingine.
Yaani yeye mumea akifanya jambo labda akatoka na mwanamke mwingine, yeye mumea anaachana naye, anafuata yule mwanamke.
Uona.
Lazima umfuate kama kamshawishi je.
Yaani mume hagombani naye wala hapigishani naye kelele. Yeye anatoka mdogo mdogo.
Sasa atagombana na wangapi?
Ndo sasa hawa wakina Maajabu wana sifa hiyo, lakini katika upande wa mafanikio mashallah, Mwenyezi Mungu atawajalia ama atakujalia Maajabu, naweza ukafika mbali. Nyota yako ni nzuri, ishike vizuri, ipiganie vizuri nyota yako isimame, unaweza ukafika mbali.
MG anasema hajawahi kukuona unavaa nguo nyekundu.
Bwana MG Jumanne huwa anavaa.
MG.
Nilikuwa sijui, ila kuanzia Jumanne ijayo Bwana MG mimi nitavaa. Jumanne ingia utaniona. Umesikia MG, utaniona nguo ambayo nitakuwa mimi nimevaa, nitavaa nguo nyekundu.
MG, hebu tutajie jina lako na wewe bwana hapa tukuchambue kidogo.
Bwana MG mimi mwenyewe wewe umejua nyota yangu, asina mimi nataka nijue nyota yako. MG taja jina lako halisi. Unaitwa nani tukuchambue hapa?
Nadhifa.
Nadfa. Nadfa, nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Nadfa, nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Siku yako ni siku ya Ijumaa. Sawa, nguo zenye rangi asili ya weupe. Katika siku ambayo ya Ijumaa, Nadfa, pendelea sana kuchoma udi kidogo wa kunukia na ubani dhukra, kwa sababu siku hiyo anakuwepo yule jini ambaye huwa anaitwa Zaubiatu, malaika Aniail anakuwepo. Sawa, lakini ni mtu ambaye mpole na ni mtu ambaye wakati mwingine unakuwa una fikiria mbali sana, na ni mtu ambaye wakati mwingine mwenye kuwa na kusononeka sononeka, vitu kama hivyo. Kutokana na asili ya nyota yako inakuwa kidogo imepoa, unahangaika sana, unapambana sana, lakini nyota yako asili yake kidogo inakuwa imepoa. Aturabia ni ya udongo. Sawa. Katika upande wa mahusiano yako ya kimapenzi pia ni mtu ambaye mwenye ile raka sajadan, ni mtu ambaye mwenye utiifu mkubwa sana, na ni mtu ambaye pia mwenye kunyanyasika ama kupata tabu katika mahusiano. Yani sio mtu ambaye mwenye kuwa juu ya mwanaume.
MG Entertainment anasema anaitwa Yasini.
Yasin, mashallah. Yasin, nyota yako ni nyota ya punda. Siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia siku yako ni siku ya Jumanne, sawa. Nyota yako ni nzuri, miongoni mwa nyota ambazo zenye mafanikio, mashallah.
Yasini huyo MG.
Yasin miongoni mwa nyota zenye mafanikio, ila seti mambo yako, fanya mambo yako katika hali ya kutulia sana. Yasin, usipende sana ile kurupuka sana, ile kufanya mambo yako katika ile hali ambayo ya ile unajua kurupuka sana, inakuwa papara, wanaita papara, inakuwa sio nzuri.
Papara.
Lakini nyota yako ni nzuri, Mwenyezi Mungu atakujalia utafika mbali sana. Ishike vizuri nyota yako, Ipiganie vizuri nyota yako MG ama Yasin, Mwenyezi Mungu atakujalia utafika mbali sana.
Bwana Yasini, Bwana Yasini, nyota yako na yangu zimeendana. Wote tunatoka tuvae nguo nyekundu Ijumaa nne. Bwana Yasini, Ijumaa nne vaa nguo nyekundu na mimi navaa nguo nyekundu, maana ndo siku yetu.
Bwana MG Shehe yupo hapa, unaweza tukaja na ubani bukhuri ule.
Alitaka kujua nyota yangu, macho yake zimekutana. Bwana MG chokitaka ndo hicho.
Ubani bukhuri pia upo hapa, tunachoma tu, tutapigwa dua, mnaondoka zenu.
Tutaondoka zetu, haina shida. Nguo zetu nyekundu basi.
Happy.
Happy. Oh, mashallah. Happy, nyota yako ni nyota ya nge. Sawa Happy, nyota yako ya nge, siku yako ni siku ambayo ya Jumanne. Lakini pia Happy ni mtu ambaye hauna bidii maskini Mungu, ila bahati kwako wewe imekuwa ndogo sana. Happy, bahati yako kwako imekuwa ni weak, sawa dhaifu kidogo. Nilisema pale, tulisema kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana sana bahati sana Wao mambo yao hutumia nguvu sana, hutumia nguvu sana, ndo design kama hiyo. Hata kwenye familia pia wapo wote, mnaweza mkawa mama mmoja baba mmoja, maskini ya Mungu, lakini mwenzenu pale akapata bahati. Lakini nyinyi sio kwamba labda pengine kwamba hamna mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu, au nyinyi si watu ambao mmekosea, au nyinyi si mtu, ye bahati tu imemwangukia tu, bahati tu. Lakini nyinyi inaweza ikawa ni watu ambao wapambanaji sana, kama huyu Happy. Ushafahamu? Nyinyi mnaweza mkawa pambanaji sana, mnahangaika sana, mna haso, ushafahamu?
Mna haso.
Lakini mwenzenu huyu kiulaini anagusa tu pap.
Anagusa tu pap.
Nyinyi mpaka mnakaa sometimes
Mna taharuki.
mna taharuki, mnatengeneza mpaka vigenge.
Huyu vipi?
Huyu vipi? Lakini wote mmoja mmoja, mnatengeneza vigenge nini na nini. Lakini sometimes unakaa unaona tu ni kwamba bahati tu, pambania baraka. Sawa, pambania baraka. Mwenyezi Mungu anapenda, Mwenyezi Mungu analibariki jambo ambalo wakati mwingine umelionyesha juhudi. Ushafahamu? Yaani wewe umelionyesha juhudi, kwa hiyo anafanya nini? Anabariki pale, ana blessing ile. Lakini nyinyi mmeonyesha juhudi. Mmeonyesha juhudi, imepambana kweli, imepambana kweli. Mwenyezi Mungu sale jambo anakwenda anaona huyu ana uhitaji kweli. Sawa, analibariki lile jambo pap, lile jambo linabarikiwa. Kwa hiyo jambo lenu lazima muombe baraka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Ili alibariki. Yaani lazima muombe baraka alibariki, sio bahati. Nyinyi hamtaki bahati ujue. Yaani nyinyi hamtaki bahati.
Bahati ni kitu sio kitu cha kudumu.
Sio kitu cha kudumu. Kwa nyinyi hamwezi kuomba bahati. Wewe unataka bahati, unataka bahati, unataka bahati. Baraka. Sawa. Kwa hiyo Happy ni mtu ambaye anahangaika na Mungu, anapambana sana, lakini bahati yake kwake kidogo ndogo. Sawa? Kwa hivyo Abdul, mashallah.
Abdul.
Abdul, nyota yako ni nyota ya punda. Siku yako ya Jumanne, nguo zenye rangi asili ya wekundu. Lakini pia nyota yako ni nzuri, miongoni mwa nyota ambazo za mafanikio, lakini unatakiwa upambane sana na uwe na utulivu mkubwa sana. Sawa, kwa sababu mara nyingi sana watu wenye majina Abdul, sawa, Abdul Kadri, Abdul Jabbar,
Abdul Jabbar, Abdul Laban,
Abdul Rabban, ushafahamu, Abdallah, ni Abdul
Abdulrazak.
Abdul Razaki, Abdul Rahim.
Razak, Abdul Rahim, kitu kama hicho. Hawa nyota yao inahitaji ni watu wenye kuthubutu, ni watu ambao wenye kuamini kwamba hili litakuwa, ushafahamu Ndo kama huyo Abdul ni mtu mwenye kuthubutu sana, ni mtu mwenye kuamini sana, sio muoga kuweka hela mahala.
Yupo namjua.
Sio muoga.
Yaani akiamini kitu chake ndio hicho hicho.
Yani akiamini yeye ndo ameamini tena ili we lisiwe, yeye wala hana shida,
Yeye hana mpango huo.
Potelea mbali.
potelea mbali. Lakini ni mtu ambaye mwenye kuamini sana na mwenye kuamini kwamba hichi nachokifanya inshallah biidhni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anaweza kukijalia kikasimama katika hali ya uzuri sana. Sawa eh? Mashallah. Mimi nawapenda sana watu hao, wana uthubutu na wajua wengi sana.
Sada.
Saada, nyota yake ni nyota ya mizani. Siku yake ya Ijumaa, ngozi ni rangi asili ya weupe. Sada ni watu ambao tuna kipindi chetu sisi hapa kinaitwa Wema, kipindi cha wema. Sawa, tunazungumzia ni wema, kuwafanyia watu ile ihsani, ile wema. Sasa Sada ni miongoni mwa watu ambao wenye kutenda sana mema, si watu ambao wenye ile kupenda maovu, lakini wao ndo watu ambao wenye kufanyiwa yale maovu, ni watu ambao wenye kuambiwa, yani watu ambao wenye kusingiziwa singiziwa mambo nini
Kuonewa onewa yani.
kuonewa, lakini wao chunguzeni sada wengi mnaowajua wakati mwingine wao wanakuwa hapo kama hivyo charming nini na nini. Sada wengi tuchunguzeni tu wako hivyo. Sawa eh? Ni watu wa kujitoa, ni watu wenye huruma, wenye mapenzi makubwa sana, lakini ni wao wakati wengine wanakuwa wananyanyasika, wanasumbuliwa. Iko hivyo. Siku yake ya Ijumaa pendelea kuchoma udi kidogo. Nyi wanawake mnakuwa mna udi, mnachoma choma kidogo.
Hepi anasemaje? Ni kweli shehe, napambana sana.
Sahihi. Sahihi sana.
Nasema anapambana sana.
Bahati tumwambie khalas.
Jasmine.
Sada nani happy, kinachokuangusha ni bahati yako wewe ni ndogo sana kutokana na asili ya nyota yako. Ishike nyota yako, ipambanie nyota yako, sawa eh? Mwenyezi Mungu atakujalia. Koga sana dawa, fanya sana dua, Mwenyezi Mungu atakujalia.
Jasmine.
Jasmine, nyota yake ni nyota ya mbuzi. Siku yake ya Jumamosi, nguo zenye rangi asili ya weusi, sawa eh? Jasmine, nunua hata ile miski kidogo, uwe una jipakapaka, inaweza kukusaidia kutokana na asili ya nyota yako ya udongo inakuwa imepoa. Hata mahusiano yako ya kimapenzi na wewe si mtu mwenye kudumu na raha na furaha kwa kipindi kirefu sana, kutokana na asili ya nyota yako inakuwa iko hivyo. Katika upande wa mafanikio yako ya kimaisha pia wakati mwingine mambo yanakwenda yanakuwa yanarudi, hayadumu hadumu sana kutokana na asili ya nyota yake. Pambania nyota yako, Mwenyezi Mungu atakujalia Jasmine, utainuka, utakuwa juu.
Najma.
Najma, nyota yako Najma ni nyota ya ng'ombe. Siku yako ya Ijumaa, nguo zenye rangi asili ya weupe, lakini ni watu ambao katika upande wa mahusiano ya kimapenzi ni watu wenye shida sana, ni watu wenye asili ile ambayo ya wivu, sawa eh? Ni watu ambao wenye wivu sana sana. Unaweza wakati mwingine ikatokea usiku labda pengine wewe umetoka, kuna mtu amekusimamisha labda pengine hapo anakuuliza kitu, basi dakika moja hata ikufika tayari yule mtu anaweza huyo Najma akasema huyu wewe pengine nani yako, kwa nini umesimama naye?
Nani yako? Kwa nini umesimama naye?
Kumbe pengine tu alikuwa anakuuliza.
Kinawaka.
Na wakati mwingine inaweza ikatokea anaweza wivu ukamjaa sana sana, ukamjaa wivu sana mpaka ikasababisha pressure,
Maumivu, anaumwa, ugonjwa.
maumivu, wivu unakimbilia kwenye nafsi, kwenye moyo, unamuuma, unakimbilia kwenye moyo, alafu ule moyo unakuwa yani mnakuwa nyinyi wawili.
Unamuuma.
Kuna jamaa mmoja yuko Kongo, nafikiri ananifuatilia hapa, Anasema shekhe, yani kuna kipindi naghadhibika, nafsi yangu inakuwa nzito, nakosa raha, nakosa amani, najikuta najiona kama nipo wawili. Hebu imagine yani wewe alafu
Mwingine.
kuna mwingine ndani, yani nyie mpo wawili
Maana yake yani maana yake unaongea huyo anakujibu. Unaongea peke yako yani mmekaa peke yako unaongea unakujibu.
yani yule mtu, yani yule ni kwamba vipi, yani ise hii mkielewa hii tafsiri yake pana sana.
Ne. Mm. Mm.
Jamaa ananiambia shekhe, yani ninavyojisikia sometimes najiona kama tupo wawili, yani tuko wawili, kuna mwingine yuko ndani, yeye yule yule mmoja, lakini mwingine naye yuko ndani, yani nafsi nyingine imeingia.
Tupo wawili. Mm. Nafsi nyingine imeingia tena.
Basi kwenye kiti, kama kutoka kwenye kiti hapa, yani unatoka kwa tabu, unainuka, una mzito.
Mzito.
Bwana ananiambia basi kama inatokea hii
Tafikiri kaekewa jiwe.
Sana.
hii
Mm.
inatokea sana sana.
Mimi nanitokea sometimes nakuwa nikitaka kuondoka sehemu, kama nikipata madhila basi naweza kuchukua hata masaa 4.
Mnajikuta kama mpo wawili
Yani ile sehemu kutoka pale inachukua masaa 4. Unavyojishauri pale.
unavyojishauri vile, yani ile hali vile sometimes unakuta vile nini na nini, ushafahamu Lakini yote kwa yote tu ni kwamba watu warudi kwenye dua, wafanye sana dua.
Eh.
Mwenyezi Mungu anatengeneza uwepesi wa mambo mengi sana kwenye dua.
Mm.
Mwenyezi Mungu anatengeneza mambo mengi sana, anatia uwepesi kwenye dua na anakuonyesha njia ya kupita pia unapofanya dua. Anakuonyesha kwa sababu hawezi kukupoteza.
Inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra.
Hawezi kukupoteza, anakuonyesha mahapa sahihi, hapa sahihi.
Mm.
Subira inahitajika, uvumilivu.
Mm.
Basi Mwenyezi Mungu anakuwa anajalia. Kwa hiyo watu waamini sana nyota inaweza ikainuliwa na kufanya dua, kuoga madawa, pambana sana, Mwenyezi Mungu atajalia.
Najma, Najma, acha wivu. Acha wivu Najma. Kama huwezi kuacha punguza.
Najma unaonekana una wivu sana shoga yangu.
Najma kila saa unakiwasha inaonekana.
Ana mpango mdogo. Kila neno kwake neno.
Khadija.
Khadija, mashallah, muda umeisha, kinao
Mm. Tumalizie Khadija kwanza.
Malizia
tumalizie Khadija.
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 Mm. Kuna K pale.
Khadija, kuna Khadija, mashallah.
Eh. Mm.
Khadija nyota yake ni nzuri sana, mashallah, ni nyota nzuri sana sana. Miongoni mwa nyota nzuri, hii nyota yake nzuri sana. Nyota yake ni ya ndoo. Ina asili ya mvuto, mashallah. Khadija wengi wana asili ya mvuto.
Mm.
Khadija wana asili ya ushawishi kubwa tu.
Mm.
Unaweza ukawa na mvuto lakini ukakosa ushawishi.
Mm.
Yule mzuri, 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 lakini kaisha hivyo.
Yaani
Watu wengi tunaona wanapotea na uzuri wao.
kwa hiyo wanasema yule mwanamke mzuri lakini hayupo sexy.
Au mzuri lakini pia ikakosa ile mvuto.
Mm. Mvuto.
Au bahati.
Ni mvuto tu. Mvuto.
Mvuto, yani unaweza kuwa mzuri lakini ukakosa
Ni mvuto. Mm. Huna mvuto.
Na umvutii mtu yoyote.
mvuto.
Watu wanapita tu kukutazama alafu basi.
Lakini mzuri.
Ana shepu, ana sura, lakini ndio hivyo tu.
Lakini una ule mvuto.
Watu wanakutazama ukishapita wanaendelea shughuli zao, hawana time.
Mpaka akikuona tena.
Mpaka kuona tena umepita, dada mzuri, wanasema dada mzuri kweli, dada mzuri bwana, dada mzuri, lakini una mvuto. Alafu unaweza ukawa mzuri na ukawa na mvuto pia.
Mm.
Ushafahamu, unaweza ukawa mzuri na ukawa na mvuto pia, mashallah.
Mm. Mm.
Na unaweza usiwe mzuri sana Na lakini ukawa na mvuto,
Mm.
Ukawa na mvuto.
Attractive.
attractive, ukawa na mvuto pia, ushafahamu eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakina Khadija wana sifa hiyo,
Mm. Mm.
ana uwezo wa kumtazama mwanaume akataharuki.
Akachanganyikiwa kabisa.
Kama alikuwa na marafiki zake yuko nao, basi wale marafiki zake utaona huyu sio, yani kwa sasa hivi sio mwenzetu,
Tayari. Mm. Mm. Mm.
ana huyu sisi sio
Ashaingiliwa.
Mm.
mwenzetu,
Mm. Mm.
tushamkosa, ushafahamu.
Mm. Mm.
Sasa hile ndo tunasema mvuto ule ndo tunaozungumza, mvuto wa design ile.
Mm.
Kwa hiyo kina Khadija wana asili ya mvuto, wana asili ya ushawishi, wana asili ya pia kuweza kumtawala hata mpenzi akiwa naye vile, mpenzi akamsikiliza vizuri, mpenzi wake akamsikiliza akampenda.
Mm.
Na uhalisia kabisa ni kwamba wanakuwa nuru wanapokuwepo.
Mm.
Wanakuwa nuru wanapokuwepo. Hii nyota inaeleza hivyo, lakini hata mimi nilikuwa na dada yangu pia, mama moja baba moja, na alikuwa akiitwa Khadija, dada yangu kabisa.
Nami yupo namjua Khadija, ndo mpango uko hivyo hivyo.
Ndio yuko hivi hivi, ndio asili ya nyota hii.
Mm.
Nyota yako Khadija ni nzuri, ishike vizuri nyota yako, ipambanie vizuri nyota yako Khadija. Mwenyezi Mungu atakujalia utafika mbali sana sana sana. Mwenyezi Mungu atakujalia Khadija.
Ah, somo letu la wiki ijayo ni lipi tena Sheikh?
Wiki ijayo nitajitahidi kila mmoja afahamu kwamba ana jini.
Yeah.
Leo tulielezea kila mmoja afahamu kwamba ana jini wake.
Nakumbuka ana jini wake. Mm.
Ana jini wake.
Mm.
Ushafahamu eh?
Mm.
Kwa hiyo tutaeleza.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Huyu jini wake anaitwa fulani.
Mm.
Tutachambua. Ni kila mtu ana jini wake.
Mm.
Ni vizuri kumtumia vizuri jini wako pia.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukataka kwenda mahala, lakini yule jini wako akiwa yuko vizuri, basi anaweza akazuia.
Mm.
Na unaweza ukaenda kwa wale wanaopandisha majini, wakapandisha kusema si tulimkataza huyu.
Mm. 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 Hakusikia.
Akusikia umetoka wapi wewe, tunajua ulipokwenda, si ulienda kukutana naye.
Mm.
Anaanza kutoa siri, anahara.
Mm. Anahara.
Ushafahamu yule jini anakuwa na hara, wewe si unaenda kukutana naye wewe, tuambie sasa.
Eh. Eh. Eh.
Watu wewe si ulituambia mmeachana, imekuwaje sasa?
Eh, imekuwaje tena? Eh.
Yule jini anahara pale, anaeleza pale, ushafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inatokea sana, inatokea hivyo. Kwa kuna jini ambaye mwanadamu anakuwa naye, wale ambao na kuna majini wengine mtu anatupiwa, sawa, na kuna jini ya asili ambaye anakuwepo, yupo katika kila mwili wa mwanadamu.
Mm. Mm. Kiufupi ni kwamba zipo moments katika maisha ambazo kuna vitu vinakuwa vinakuepuka, afu unasema ah, pale sio ilikuwa ikuaje pale. Mimi nashangaa tu gari nimeshuka pale, hata nilikuwa sitaki kushuka pale, nimeshuka tu nimefika mbele nimepata ajali. Unazijua hizo moments eh? Kabla yaani pale nilikuwa nataka nivuke kile nikasema ah, ngoja kachukua kwanza maji. Yule kavuka kagongwa. Kila mtu ana jini wake. Eh.
Sawa jamani, tunafunga kipindi jamani, muda umeshaenda sana. Shehe, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana sana sana.
Mimi nashukuru.
Nadhani watazamaji wanafurahi, wanashukuru pia kujua nyota na mahusiano na maisha yao.
Mm, mm, mm,
Ehe. Hapa sikuwa peke yangu, nilikuwa na mimi Asinati Lusinde, tulikuwa na Mbwana Matiku, tulikuwa na Shehe Katoto.
mm.
Tunawashukuru sana, tunawapenda sana wote mlioingia live, mliotusapoti, tunawapenda sana kwa elimu.